Good morning, good morning, good morning watu wangu. Hope mko poa, pia mimi niko poa. Kwanza nianze na kuwashukuru guys, sababu mumeni boost, tumesonga kusonga guys. Thank you so much for those who are subscribing guys, tusonge tufike 1000. Tuseme by this week tukue tumefikisha 1000 ndio at least tu change hii wimbo ya 1000. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel guys. I'm so happy for the returning subscribers. Feel much welcome. Nawapenda sana tena zaidi guys. And now guys, tuko hapa one on one, we go and check what is happening to the Alfoga Classic TV, sababu hiyo ni kitu ya kuumiza, hiyo ni kitu inaumiza sana guys. Mi niliamka nikapatana na hiyo video, na ukiona yenye Azuka anapitia nao watoto, you feel it sometimes, hadi unaogopa kuwatch na unaona venye anasukumwa na hao watu hadi wanamforce kutuma pesa cha nguvu guys. But for me sijui ni mimi tu naona hivyo ama ni macho yangu haioni vizuri. Mimi huyu mtu mwenye ako na black sijui kwa nini naona kama ni mwenye alikuwa anafuatilia hii kesi ya Alfoga. Okay, kitu ingine nikienda kupimanisha na the post of yesterday or it was the day before yesterday, alikuwa inachangishwa pesa ya Caleb ndio aweze kuweka kinyozi, na leo tumeamkia Azuka akikidnapiwa na watu wanaitisha 1.5 million, na kitu ya kwanza wameanza na kuchukua ile pesa yenye ilikuwa kwa Azuka. So hii kitu ikikuja kupimanishwa what is happening and what has been going on na venye kunaendelea, hata kama huyu mwenye ako na black sio Caleb, I'm sorry to say so, kama sio Caleb, Caleb is anajua all this. Na saizi bado tumeona ni ameipuka ndio aweze kufuatilia Azuka. And from the word go, I think watu tulikataa hii kesi ya Alfoga kufuatiliwa na huyu jamaa, sababu huyu jamaa alikuwa jamaa wa mshukiwa na amekuja kufuatilia kesi ya mshukiwa. Are you getting me guys? Sababu mwenye alikuwa amekidnap watoto, mwenye alikuwa ameficha watoto alikuwa bibi yake. And all of a sudden akakuwa yeye ndiye anafuatilia kesi ya wale wasichana, wale student. So unaona hapo kuna kitu yenye haileti shangwe, na Alfoga akakuja akaenda missing, akarudi akapatikana. Saizi ni bibi yake, na unaona sijui wamemgonga kichwa akaanza kumwaga damu ghafla. Hmm? It's so weird. And hawa watu wa YouTubers hawa wenye wanafanya hizi maloyalty test, their life is at risk. Cause guys, if I can see, ukiangalia kama ni Adanche, let me start with Adanche. Andaje wakati aliingia kwa hii kazi, watu wengi niliona kwa comment section wakimkanya. Hakumaliza hata miezi, tukasikia mtoto wake na house manager wamepotea, they have gone missing. Is it? Tumeangalia tukaona Trukei chenye amepitia, tukiangalia tunaona Senior Dave chenye anapitia. Saa hii this is not the first time ya Alfoga kukuwa anapitia this hardship. So it means hawa watu wamezingirwa na maandui, na wale maandui wenye wamewazingira ni magaidi wakubwa. Tena wale watu ambao wanaenda kupatana na wao wakiwa sanitize ni magaidi wakubwa. Hmm? So guys, hawa watu wako maisha yao iko hatarini sana, na tukiangalia hakuna government inawasaidia. Mi sioni government inawasaidia guys. Hmm? Like now 1.5 mimi kama ningekuwa Alfoga, mi si Do you know guys, hii kesi ya Alfoga ili make nikafikiria mambo mabaya sana. Hmm? Sijawahi fikiria mambo na uchawi na sipendi uchawi, but niliamka hivi nikasema mimi kama ningekuwa Alfoga hawa hata singewatafuta, ningetafuta tu daktari mmoja hapo na nimwambie alete bibi yangu hapo, akimpembeleza arudi ya stuck hapo nje kwangu mwaka mzima kama security ya kwangu, sababu this is so painful. Hii ni unyama yenye imezidi hii, hata sijui hata wenye wote huwa wanakidnapiwa, hata kama Bella alikuwa amekidnapiwa. If you can remember there is time Bella wa Trukei alikuwa amekidnapiwa, but hatukuona hivi. Do you know that wamemgonga kichwa hapa, damu ikamwagika, na unaona ile damu yenye anamwaga na hao watoto wakilia hapo hivyo. Hmm? Kitu ingine yenye ilinifurahisha, walichukua Bella na Bella ako na simu yake, ama ndiye Azuka ako na simu yake.
Na hii simu haijazimwa, hawakuzima hiyo simu. So me I was like, ah, Mungu anataka kutumia hii simu ndio waweze kuokoa Azuka, sababu do you know wakitrack simu ikiwa imezimwa, sijui kama huwa inapatikana, lakini simu ikiwa on inapatikananga haraka sana. So God can save these people, God can save this family by only that phone. Hiyo simu tu, sababu wataweza kuwatrack na kufuatilia mahali wako na wataweza kuokolewa. Guys, for me I'm praying for them. And me what I'm trying to think, these people who are YouTubers wenye wanafanya ma loyalty test, it better wafiche familia zao sana, hata kama watarent nyumba different. Mm? Huyu akuwe anakaa huku na yule mwingine akuwe anakaa mahali fulani, mahali ni security ni tight, na wasionyeshane familia zao. That can only be the solution also. Wakati wanafanya YouTubers, don't, na mimi nasemanga don't post even your kids, don't post your wife. Wewe umepanga kwenda kufanya mambo na YouTube, fanya YouTube peke yako, familia yako ifiche kabisa, sababu hawa watu wenye wanafanyiwa loyalty test wakikuja kurevenge, ama wale watu wenye wanaweza kufuatiliwa na hawa YouTubers wakikuja kurevenge, wana revenge na familia. Wanajua tutachukua bibi, tutachukua watoto, ndio huyu mwenye ni mkubwa huyu anafanya huyu bwana aachwe atutafutie pesa. Look at the same case Ngũkũ wa Ngũlĩ amekuwa akifanya, anachukua Anita, anachukua wafanyikazi wote wa Senior Dave, lakini hajawahi chukua Senior Dave. Kwa nini? Sababu anajua ile pesa yenye anataka Senior Dave akiachwa ataitafuta. So that what happens, guys. Usiku tuliona Ngũkũ wa Ngũlĩ ametuma mtu mwingine, si ati ni mtu new guys. Huyu ni Wangũkũ wa Ngũlĩ. Huyu ni mfanyikazi mmoja wa Ngũkũ wa Ngũlĩ, wanafanya kazi na Ngũkũ wa Ngũlĩ. So msikuje ati mkadanganywa it another new mchawi. No, hii ni team. And if you can look at huyu Kasogore vizuri, ni yule mwanaume walikuwa wamekuja wakiwa wawili na Ngũkũ wa Ngũlĩ. Ndiye huyu tu ameweza kufuatilia Senior Dave kwa the new office. So these YouTubers, they need to be so much prayerful. Angalieni venye Riaga huwa anaenda hadi kwa mlima kuomba. That is what you should be doing. So this is not a loving matter. This is not a loving matter. Mi ya Bella imeniuma guys, yani imeniumiza, yani nimefeel like unasikia tu kama ni wewe mtoto wako analia tu hivyo ukimwangalia. It's so painful. It's so painful, guys. Acha tuombe Mungu aweze kupatikana, wapatikane tu. That is the only solution, sababu ni uchungu, ni uchungu sana guys. Hmm? Hey guys, ukiangalia mikono yangu ina turn juu ya baridi. And anyway, let me end this video there and we continue praying for them na to hope that watapatikana. But mi sijui kwa nini huyu black man huyu, mi sijasema ni Caleb, lakini mi naona tu kama ni yeye, na kama sio yeye, naona kama yeye ndiye mwenye kutengeneza hii yote. Mi sijui. Hey, mi sina lawyer guys. Anyway, let us meet to the next video guys. Nawapenda sana tena zaidi. Thank you so much. Bye.